Biashara ambayo imeleta manufaa kwa wengi na vifo kwa wengine. Biashara ya kuuza vyuma vya barabarani. Mwanahabari Hussein Mohammed alitembea maeneo yanayouza vyuma hivyo na sasa anatupa taswira kamili ya biashara hii na suluhu katika swala zima la uuzaji wa vyuma.
Kwa muda sasa imekuwa ni biashara iliyokithiri katika maeneo tofauti nchini, biashara ya vyuma chakavu. Mbali na kuvifanya vyuma ambavyo vilionekana havina thamani vinayeyushwa na tena kurudi kama bidhaa za kutumia, imekuwa chanzo cha mapato kwa wale ambao wanafanya biashara hiyo.
Chuma pamoja na waya zina recycling. Sasa ndo tunaona tusaidie masla kwa bei tofauti tofauti, kwa sababu chuma ina bei tofauti, plastic ina bei tofauti.
Hata hivyo, biashara hii imeathiri miundombinu mbalimbali katika mji wa Nairobi na kuongeza ugumu wa maisha. Baadhi ya vitu ambavyo vinaibiwa na kuleta usumbufu mkubwa ni vyuma vinavyozuia magari katika barabara na vile vya daraja na hata alama mbalimbali za barabarani. Waswahili wanasema ajali haina kinga, walakini kinga hizi katika barabara ya mji wa Nairobi hazipo. Kuibua swali, je, ziko wapi?
Hizi machuma zinang'olewa usiku wakati kuna giza na waizi wale wa kupima ulodha hizi za nini scrap.
Ni wimbi hili la wizi ambalo sasa linaleta maafa kila kucha. Barabara iliyo na hadhi kama ile ya kuelekea Thika imeharibiwa. Barabara hii ya kutoka mji wa Mombasa imebaki bila vyumba vya barabara kwa muda wa zaidi ya mwezi mmoja. Ni eneo ambalo sasa limekuwa la mauti, ajali kadhaa zikiripotiwa hapa. Tulipokutana na wanaotengeneza vyuma hivi, tulikuwa swali moja tu la wizi wa vyuma barabarani,
Asa sasa sijui mahali wanapelekaga juu hata mimi naonaga kwa TV watu wamebomoa wamebomoa, lakini sijai kuona mahali wanauza.
Hizo vitu za baro naombea kwa public mzima. Ule mtu analeta vitu za baro kwa scrap kama hii hatuwezi buy. Mtu asijidanganye hata vitu za baro kwa scrap yetu ama kwa business kama hii, kwa sababu sisi tutajaribia.
kauli ambayo wanaouzia wanapinga.
Tuasikirepo wanauzia watu wale wanatekeleza chuma. Sasa wanapeleka huko.
Na wanapenda hizi za barabara, wanapenda hizi za barabara watu wa scrap.
Eh? Bora ilikuwa na ni chuma.
Wauza wa vyuma hivi wamesema hawahusiki na ikatubidi kupata kauli ya wakuu katika mamlaka ya barabara nchini KeNHA.
The authority is working on new innovation, ways of coming up with new material that is non-metallic, and we have a project, a pilot project based on fiber reinforced polymers or plastics.
Yote 9 10, jukumu si tu kwa wahusika wakuu ikiwemo idara ya polisi, ile ya mamlaka ya barabara nchini, hata wewe mwananchi unaowajibika, kwani hujui siku yako kutumia barabara hizi ambazo zimekuwa maeneo hatari ya ajali. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.